Na amefungiwa kutokujihusisha na masuala yote yanayohusu mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi.
Ndani na nje.
Sijui umeelewa? Vipi hapo kwenye ndani na nje ya nchi?
Anahoji yani shirikisho lina mamlaka mpaka nje
Lile ni shirikisho la soka la Tanzania.
nchini Tanzania. Sasa nje ya nchi mtu tena unamfungia kujihusisha na soka nje ya nchi,
Utakuwa umevuka mipaka, sio? Yaani ule mpaka wako umeuvuka.
labda unaweka, I believe so.
Hauna maamuzi ukishatoka nje ya Tanzania.
Yani nje ya nchi sasa TFF wanahusika vipi? Labda wanifumbue akili yangu na sheria zao zilivyo na zilipitishwa vipi, yani nje ya nchi how? Au kuna hapa bado tumepata pia mwanasheria tutafsiria yani nje ya nchi yani kivipi, yani
Labda nakala CAF kwa FIFA na FIFA.
come on.
Nakala ya hukumu au
No, ndani nimeielewa kwa sababu ndio wenye mamlaka ya soka nchini Tanzania. Nje I don't know how. Yani kwa hiyo sasa hivi Haji kwa mfano akiajiriwa labda na Mamelodi hatakiwi kufanya kazi.
Hapana. Yaani kilicholengwa hapa, unajua Haji ni pia ni balozi wa La Liga nchini Tanzania, si umeelewa?
Okay.
Umelisoma?
Nimekusoma ndio.
Kwa hivyo ina maana haruhusiwi hata kufanya kazi na watu hao, sio? Kuki ile pingu, ile ni nyundo. Yaani ukitaka we hama nchi.
Kwa hiyo tafsiri ni hiyo.
kwamba asifanye kazi akiwa Tanzania na wadau wengine.
Kama tafsiri. Oh.
Ukitoka huko kale,
Okay. Hapo sasa ndio maana nikasema inabidi mnitafsirie, mimi sijui.
ukitoka huko kale kuku.
Okay.
Asijasema mimi.
Wewe si ndio umetufafanulia bro. Eh?
Nimetoa maoni. Sasa wadau wa soka, wapenzi, hujamaliza, basi endelea pia, basi endelea.
Kwanza sijamaliza. Alafu sijui nasema kwa bahati mbaya tu sikuwepo kwenye press.
Aha.
Inawezekana labda swali hilo mimi ningeliuliza kwa sababu nilikuwa nasubiria pale alipokuwa amesema adhabu, ndio kaa nasikiliza kwa makini.
Ungeuliza.
Haji, ndugu Haji Sunday Manara, kwa mujibu wa kanuni ya kifungu hicho alikitaja kwamba anafungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20.
Ndio.
Katika kile kifungu, ningekuwa kwenye press labda ningeweza kuuliza.
Yaani kimeainisha kiasi.
Yaani kile kifungu kimeainisha kwamba mtu akifanya kosa hili kiasi ni hiki au kiasi wamekithaminisha tu wenyewe.
Swali zuri.
Yaani kile kiasi cha milioni 20 kimeainishwa kabisa, bwana, mtu akifanya kosa hili faini yake ni milioni 20, ipo kwenye maandishi au wenyewe tu wamekitafsiri kwa mujibu wa sheria walizozitunga. Na hiyo miaka 2 imeainishwa kwamba akifanya hivi inakuwa miaka 2, au kwa mujibu wa vifungu vyao vya sheria, hiyo ndo tafsiri yake.
Swali zuri. Ndio kusoma.